Naitwa Asha Saidi Munde, mkazi wa Kawe Mzimuni.
Tueleze tu kwa ufupi nini ambacho kinakusumbua.
Nilizaliwa na ulemavu wa viungo. Nilizaliwa bila sehemu ya haja kubwa, pia mguu ulikuwa umejikunja nyuma ya makalio. Nikafanyiwa operation wa kupatia haja kubwa, natumia ubavuni. Pia nasumbuliwa na figo. Mguu walivyoonyesha ulikuwa hauna nguvu, akaamua kuukata.
Baada ya kufanya operation nini kiliendelea?
Walinifanyia operation kwa sababu nilivyodhani nililala sina sehemu ya haja kubwa. Alafu yaani choo kilikuwa kinatoka sehemu ya haja ndogo, choo kikubwa na choo kidogo. Kwa wakaamua wanifanyie ubavuni.
Mkuu wa mkoa amefika hapa. Ni kwa nini uliamua kuwasiliana na mkuu wa mkoa moja?
Nilimtafuta ili anisaidie nipate bima ya matibabu.
Na kabla ya kuwasiliana na mkuu wa mkoa, matibabu pengine ulikuwa unapata kwa kutumia gharama gani?
Nilikuwa naomba mitandaoni.
Kusaidia? Pole.
Asante.
Ngine tueleze ulimtafuta mkuu wa mkoa kwa njia gani, simu ilikuwa ya nani, namba alitoa wapi?
Namba ilikuwa ni ya kwangu. Nilikuwa na namba ya Amos Makalla, ndio nilimpigia akanitumia namba ya mkuu wa mkoa au.
Pole sana.
Usilie mdogo wangu, usilie, fanya jitihada kujitoleza.
Sasa nini una mkuu wa mkoa yuko hapa, nini ambacho unamueleza?
Nisaidie matibabu nipate bima ya afya. Na usafiri pia ni changamoto.
Baiskeli au kitu gani?
Usafiri yani wa kunitoa hapa nyumbani kunipeleka hospitali.
Unatumia usafiri gani sasa?
Inategemea, maana asubuhi huwaga na request, yani nitachokipata kama ni bajaji au pikipiki. Maana huwaga asubuhi mtandao unakuwaga unasumbua muda mwingine kupata usafiri.
Uwezo wa wazazi ukoje?
Mama ana kazi kama hivyo unavyomuona, naishi na bibi. Mama muda wote ananiangalia tu mimi.
Pole sana.
Asante.
Haya, labda mama, kwa mdogo wetu Asha, yeye akiwa na mama yake lakini pia akiwa na bibi yake. Binti huyu alinitumia message inayoeleza namna anavyosumbuka katika maisha yake. Alizaliwa kama alivyosema akiwa hana sehemu ya haja kubwa, lakini zaidi pia akiwa ni mlemavu, na sasa hivi anasumbuliwa na figo. Kwa hiyo ametumia muda mwingi kunitumia message na akanifikia. Lakini pomhoji anasema namba yangu alitumiwa na ndugu yangu Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Amos Makalla kwa sababu asingeweza kumtumia namba na pengine nisingeweza kujua jambo lolote. Kwa hiyo nimshukuru sana. Lakini jambo la pili nimshukuru sana pia binti mwenyewe kwa namna ambavyo amekuwa jasiri wa kuweza kunitumia message ili angalau na mimi niweze kufuatilia afya yake. Baada ya kunitumia niliwasiliana na RMO, mganga mkuu wa mkoa, ili angalau aniangalizie kuhusu ukweli na uhalali wa jambo ambalo binti huyu ananitumia message hiyo. Kwa hiyo tumeamua kufika hapa leo kama ambavyo kwenye mkoa wetu tumeanzisha program maalum ya kusaka watu ambao wanaishi katika mazingira magumu na wanashindwa kwenda kuwafikia madaktari au mabingwa kutokana na matatizo ya kiafya ambayo wanakabiliwa nayo. Kwa hiyo kuna sehemu zingine pia tumekusha katia bima za afya watu ambao wamekusha tufikia na watu ambao pia tumeshirikiana pia na waganga wakuu hawa kuwafikia watu wengine pia. Kwa hiyo nimefika hapa kwanza kumwahidi kwamba lazima leo hii tuondoke naye ili angalau kuanza kupata matibabu hayo ya haraka. Lakini jambo la pili, madaktari hawa watatuongoza pia katika vile vitu ambavyo wanadhani vya muhimu kuvifanya. Na mwisho tuwashukuru sana wale wote ambao wamekuwa wakisaidia. Tuwashukuru wanajamii na tuwashukuru pia watu wengine ambao wamekuwa wakimsaidia kutoka mara ya kwanza. Ukimwangalia binti Asha ni binti ambaye anaonekana na ndoto zake. Na ndio maana kila akikumbuka maumivu analia na pengine anakosa nini cha kufanya. Kwa hiyo tutamtibu figo na kupata huduma ya dialysis, lakini zaidi pia tutamtafutia bima ya afya, Na kama madaktari watashauri kuonekana kwamba kuna jambo ambalo yapaswa kufanyika kitabibu, basi tutashauriana ili angalau tuweze kulifanya. Sasa haya yote tunafanya kwa sababu kubwa mbili au tatu. La kwanza, sisi ni watumishi ambao tuko chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huyu ni binti, ni mwanamke mwenye ndoto zake. Rais wetu ni mwanamke, na anaposikia wanawake wenzie wako kwenye mateso makubwa, na imani kabisa naye machozi anaweza kumtoka vizuri sana. Kwa hiyo moja, tunamhakikisha Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na kwa upendo wake kuhakikisha kwamba watu kama hawa basi tunawasaidia ili waweze kufikishwa hospitalini. Lakini jambo la pili, hii ni sadaka kwa Mungu mwenyewe. Aliyefanya maumbile haya ni Mwenyezi Mungu na uumbaji wake. Hakuna mwanadamu aliyesababisha haya. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba tujitahidi sisi kama Watanzania kufanya matendo ya huruma kwa kile ambacho Mungu alikiruhusu, na tuyapokee mambo haya yote kwa utashi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hapa kuna watendaji wa mitaa, kuna watendaji wa kata, tuna wenyeviti wa mitaa, tuna viongozi wa majumuiya kwenye makanisa mbalimbali. Hebu tuubebe Ukristo na Uislamu wetu kwa kuyafanya matendo ya huruma ambayo Mungu kayaruhusu. Tunapoamka asubuhi na kufanya vitu vingine vingi, tukumbuke wapo wenzetu ambao wanapita katika mahangaiko makubwa. Na mahangaiko haya yanawezekana yanahitaji shilingi 10 yako, shilingi 20 yako, shilingi 50 yako, ili afya ya mtu au mwenzetu iweze kutengamaa. Kwa hiyo nimeona nifike hapa kwanza kutuma ujumbe kwa wanajamii wenzangu kwamba hata Mungu akikubariki kuwa na fedha, basi umuhimu wa fedha hiyo uonekane pale unaposaidia watu, na hasa watu waliokosa connection ya msaada kama hawa. Kwa hiyo nikushukuru sana Bi Asha au mdogo wangu Asha kwa kunitumia message. Na message ni nyingi sana, lakini nilivyolala usiku, kuna siku nyingine nadhani nimekujibu message karibu saa 8, si ndio? Nimejibu message usiku sana. Na niliona kabisa ni kwamba ni kuna jambo huyu binti kasukumwa mpaka kunitumia. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wenzetu pia wengine wote kutopuuzia message wanazotumiwa kutoka kwa watu wenye uhitaji. Leo hii tunaweza tusimsaidie sana huyu binti, tukamuongezea mtaji huyu mama akafanya biashara zake. Biashara anazofanya zikaja tena ndani kwa ajili ya kumhudumia mwanae. Kwa hiyo ukimwona huyu mama bila kumpatia kitu chochote katika msaada wa kujikimu, bado tunakuwa tujafanya kitu. Kwa hiyo tutamsaidia huyu mama pia angalau aweze kufanya biashara jinsi ambavyo tutakavyomuuliza, ili angalau apate chochote cha kuendelea kumsaidia binti. Lakini binti pia tutamsaidia kupata hayo matibabu. Lakini mwisho naomba tuhitimishe kwamba hii ni sauti ya Mungu, lakini zaidi pia ni sauti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye asingemteua Mheshimiwa Makalla aliyempa namba yangu. Mheshimiwa Rais asingeniteua mimi niliyempokea namba, asingeniteua mimi tena niliyewasiliana naye. Inawezekana pengine kungekuwa kuna mtu mwingine ambaye hajapata kuguswa, lakini mwanzoni walishaguswa watu wachache na bado afya yake haijatengamaa. Kwa baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana bibi, nikushukuru. Inawezekana wakati wa uhai wake, wakati wa udogo wake mlilia sana, lakini ni kwamba hakuna jambo lisilo na lango. Kila jambo gumu huwa lina mlango wake. Mimi inawezekana kuna watu wengi wanatamani mkuu wa mkoa angekwenda angeenda nyumbani kwao, lakini leo nimefika kwa sababu ya jambo hili ambalo binti yetu ana. Kwa hiyo tujenge huo utamaduni ili angalau basi huko mbele tunajua Mwenyezi Mungu, sisi wote ni wakufa. Sisi wote ni wakufa, sisi wote ni wakuugua, sisi wote ni wakufanyaje. Kwa hiyo tuendelee kutenda matendo ya huruma haya ambayo Mwenyezi Mungu atayahesabu kama matendo mema na matendo yenye huruma kwa wale wahitaji. Kwa baada ya kusema haya, labda nimkaribishe RMO aweze naye kuzungumza kwa utaalamu sasa kuhusiana na jambo hili, yeye pamoja na mganga mkuu wa hospitali ya Amana, ya hospitali ya Mwananyamala, ili angalau sasa tuweze kuona tunaanzia wapi, tunakwenda wapi kwa namna ambavyo wataalamu watatuongoza.